Tanzania icon kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, Nasib Abdul Juma aka Diamond Platnumz amepost picha akiwa yuko studio na producer na pia ni rapper mkongwe wa muziki kutokea nchini Marekani. Rapper huyo na producer ambaye anafahamika kwa jina la Swizz Beatz ameonekana akiwa yuko pichani na mnyama mkali Diamond Platnumz. Ikumbukwe Diamond na Swizz Beatz wamekuwa wakiwa katika mipango ya kufanya kazi tokea mwaka 2016. Sasa kupitia picha hizo ambazo Diamond ameshare kwenye Instagram page yake akiwa yuko Marekani, inatafsiriwa kuwa sasa tutarajie kazi kutoka kwa wawili hao. Lakini pia producer Swizz Beatz baada ya kuikubali midundo ya singeli ya ngoma ya Wanga ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava kiasi cha kushare feeling zake kwa kujirekodi kipande cha video, ameamua kuingia studio na kuifanyia kazi ngoma hiyo. Kwa hivyo kitu ambacho kinamaanisha tutarajie ujio wa remix wa ngoma ya Wanga ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava. Juzi tu Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake ya Jeje, ngoma ambayo imeonekana kufanya vizuri sana kwa sababu tokea itoke ndani ya masaa 14 imefikisha viewers milioni 1. Hii inaonekana kuwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri kwa kuendelea kukaa juu na kuishikilia rekodi yake ya kuwa msanii mkali ambaye kila anapoachia ngoma huwa inafika vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo pia hichi ambacho kimeonekana baada ya Diamond kushare picha akiwa yuko na Swizz Beatz, inaonekana kuwa yeye ndiyo mtu ambaye anaifanyia mipango singeli kuelekea duniani. Hii inatafsiriwa baada ya producer Swizz Beatz pamoja na mpenzi wake Alicia Keys ilipotoka ngoma ya Wanga, alionekana Alicia Keys akiwa yuko studio akiwa anadundadunda midundo ya singeli ya ngoma ya Wanga ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava. Lakini muda si mrefu imeonekana naye producer na rapper mkongwe wa muziki kutokea nchini Marekani Swizz Beatz akiwa amefanya hivyo baada ya kuonyesha feeling zake kwa kucheza mdundo wa singeli ngoma ya Wanga ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kufanya hicho ambacho amekifanya, producer Swizz Beatz ameonekana ameingia studio na kuamua kuifanyia kazi ngoma hiyo ya Wanga ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava. Kwa hiyo kinachoonekana kwamba tutarajie ujio wa remix ya ngoma ya kwake Wanga ambayo imefanywa na Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava. Sasa mitandaoni tayari kumeendelea kunuka kwa sababu kila kinachotokea watu huwa wanaona kama ni kiki fulani ambayo inatengenezwa kutoka kwa wasanii ambao wanatokea usafini. Baada ya msanii Diamond Platnumz kufanya hichi ambacho amefanya, watu wameonekana kumshambulia vilivyo na kuona kama ni mtu ambaye huwa anataka kila siku azungumziwe yeye mitandaoni. Maana jana tu ameamua kuachia ngoma ya Jeje, lakini leo pia ameonekana akifanya hivyo baada ya kushare hiyo picha ambayo inamuonyesha yuko na producer lakini rapper mkongwe wa mziki kutokea nchini Marekani. Sasa mashabiki wamekuja juu na kumsema ya kuwa Diamond Platnumz ni msanii ambaye huwa anapenda asikike yeye, yaani huwa anapenda azungumziwe yeye kila wakati, kwa sababu hichi ambacho amekifanya, hii inatafsiriwa kuwa amewaweka mashabiki waweze kumzungumzia yeye kutokana na kile ambacho amekifanya. Yaani baada ya kuachia ngoma yake ya Jeje na kupost picha akiwa yuko na Swizz Beatz, hii inatafsiriwa kwamba anataka aendelee kuzungumziwa yeye mpaka pale ngoma yake itapomfikisha pale ambapo yeye anataraji kufika huko. Lakini producer Swizz Beatz anaonekana tayari ameshaamua kufanya mdundo wa singeli ya Wanga kwa kurekod beat ambayo ikiwa inaonyesha ina instrumento mbili tofauti, huku akiwa anaonekana ni mtu ambaye ana mizuka mingi ya kutosha. Swali la kujiuliza, producer Swizz Beatz baada ya kufanya hicho ambacho amekifanya, je, kwamba na yeye atahusika kwenye hiyo ngoma ya Wanga remix ya kwake Meja Kunta akiwa yuko na Lavalava? Au inakuwaje? Au ni mtu ambaye anajaribu kugusagusa alafu Meja Kunta pamoja na Lavalava waendelee kuidondosha hiyo singeli. Lakini kitu kingine ambacho watu wameamua wakijiuliza, je, ni kweli kwamba Meja Kunta anaweza akawa na connection na producer Swizz Beatz? Watu wengi wakasema haiwezekani, lakini kinachoonekana kwamba msanii Diamond Platnumz anaamua kuupandisha mziki wa singeli kuelekea duniani. Nikisema hivi namaanisha ya kuwa baada ya msanii Harmonize kuachia ngoma yake ya Hujanikomoa, akasema yeye ndiyo msanii ambaye ataipeleka singeli duniani. Sasa hichi ambacho kinaonekana, msanii Diamond Platnumz ameamua kumpiku na kutaka kuifanya singeli kwenda duniani baada ya kufanya hicho ambacho amekifanya, ambacho kinaonekana kuwa producer Swizz Beatz ameonekana akishare mdundo wa singeli na kuanza kuifanyia remix ngoma hiyo ya Wanga. Sasa hii ni competition ambayo inaendelea, huku Harmonize akisema kuwa singeli itakwenda duniani, lakini Diamond Platnumz naye ameonekana kufanya hivyo baada ya kuonekana producer Swizz Beatz akiwa na mpenzi wake Alicia Keys kucheza mdundo wa singeli ngoma ya Wanga. Sasa hii inaonyesha competition ni ambayo inaenda kuibua maswali mengi ya kujiuliza. Kama Harmonize aliamua kusema Singeli to the world, lakini Diamond akaamua kuidropisha ngoma ya Wanga kuipeleka Marekani mpaka kwa producer mkubwa na rapper mkongwe kutokea nchini Marekani, kiasi ambacho amekuwa akionekana akiucheza mdundo wa singeli. Hii ni shamra shamra ambayo inaendelea kuzua utata kila siku mtandaoni, huku baadhi ya mashabiki kutokea upande fulani wakisema kuwa Diamond ni msanii ambaye anatamani asikike yeye kila siku na ni msanii ambaye ni mvurugaji wa mambo, kwani baada ya kukifanya hicho ambacho amekifanya hakina umuhimu, kwani kama aliamua yeye kuidropisha ngoma ya singeli ya Meja Kunta ya Lavalava akiwa yuko na Meja Kunta kuipeleka duniani, kwa nini hakufanya before? Hii inaonyesha amemuona Harmonize ametoa singeli yake ya Hujanikomoa na akaamua kusema kwamba singeli to the world na ataipeleka huko duniani. Yeye Diamond ameamua kuingilia kati na kutaka kumpiku Harmonize. Haya ni maneno ya mashabiki wakiwa wanazungumzia kuwa Diamond ni msanii ambaye mvurugaji na anatamani everyday asikike yeye kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki kutokea usafiri wamesema kwamba alichokifanya Diamond yuko sawa, kama yuko Marekani atakuwa na project zake ambazo anazifanya, lakini sio kwamba amefanya connection ya Meja Kunta na Lavalava waende wakafanye remix ya ngoma ya Wanga. Lakini wengine wamesema ya kuwa ngoma ya Wanga ya Meja Kunta na Lavalava Diamond haimuhusu, kama producer Swizz Beatz ameamua mwenyewe kuukubali mdundo wa singeli. Sasa tatizo liko wapi jamani? Mwacheni Diamond Platnumz aendelee kufanya yake everyday. Hicho ambacho mnamuhusisha ya kuwa Diamond anamfanyia fitina Harmonize baada ya kusema kwamba singeli to the world, hiyo sio sawa. Lakini alichofanya Diamond ni kushare picha ambayo anaonekana yuko studio. Hii inatafsiriwa kuwa Diamond ana projekti zake binafsi ambazo anazifanya, lakini sio kuwa ameamua kumsupport Meja Kunta kuipeleka singeli duniani. Jamani ye, kama mmekosa maneno ya kuongea, tuachieni Diamond wetu aendelee kutuburudisha na kufanya vitu vizuri kila siku. Haya ni baadhi ya maneno ya mashabiki kutokea usafiri wakirudisha vijembe kutokea upande fulani, wakiwa wanamzungumzia Diamond anaamua kumpiku Harmonize kuipeleka singeli duniani. Lakini mashabiki kutokea pande fulani, na maanisha mashabiki wa Konde Boy, wao wamesema kuwa Diamond ni msanii ambaye anatamani kila siku azungumziwe yeye, lakini anatamani azungumziwe yeye, lakini kwa kiki, maana ni msanii ambaye haishi kiki. Ikumbukwe tu Diamond alisikika kwenye kiki ambayo alikopi video ya Gere kutokea kwa mwanadada Iza ambaye anatokea nchini Brazil. Kwa hiyo Diamond ni msanii wenu, lakini ni msanii wa kiki. Lakini msanii wetu Harmonize ni msanii ambaye anatuburudisha na hatamani kiki hata siku moja. Haya ni baadhi ya maneno kutokea kwa mashabiki wa Konde Boy wakisema hicho ambacho Wao wanakiona kiko sawa, lakini Diamond Platnumz yeye ameonekana yuko studio. Kwa hiyo tutarajie mdundo mwingine kutokea kwa producer Swizz Beatz na Diamond Platnumz kwenye ngoma ambayo itakuja hivi punde. Hichi ndo ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So kama ulikuwa hujui, tayari tumekujuza. Mimi naitwa Mechu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.